Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Iringa imethibitisha kumkamata askari wa usalama barabarani kwa kosa la kupokea rushwa kwenye mabasi maeneo ya Ipogolo manispaa ya Iringa mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2022. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani humo, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Iringa Domina Mukama alisema kuwa walimkamata Koplo Steven Mchomvu akipokea rushwa kwenye mabasi ambayo yanapita katika barabara ya Ipogolo. Alisema kuwa picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilipigwa na maafisa wa TAKUKURU mkoani humo mara baada ya kumkamata askari huyo wa usalama barabarani akipokea rushwa kutoka kwenye mabasi. Mukama amesema kuwa polisi huyo bado anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo na taratibu zote zikikamilika atapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Aidha, aliongeza kuwa askari huyo alikamatwa akiwa na kiasi cha shilingi 150,000 pesa taslim ambazo alikuwa nazo mfukoni, ambapo alikuwa akipokea rushwa kwa magari mbalimbali. Mukama ameongeza kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2021 walipokea jumla ya malalamiko 48 yanayohusiana na rushwa, lakini baada ya uchunguzi waligundua kuwa taarifa za rushwa zilikuwa 26 na 22 hazihusiani na rushwa.